Na kama unavyojua, Mchungaji Gwajima ana leseni ya kuendesha magari makubwa makubwa. Watu wako hapa wanawaza Mchungaji Gwajima atasema nini leo, lakini ninachosema tu ni kwamba nina leseni ya kuendesha magari makubwa makubwa. Kama ni ndege ni zile Boeing 787. Kama ni malori semi-trailer yale makubwa makubwa. Leseni ya bajaji sina. Kwa hiyo yoyote mwenye bajaji sishughuliki na wewe. Nafikiri mmenielewa eh? Ingekuwa ni lori kubwa ningeendesha. Ingekuwa ni treni ningeendesha. Sina leseni ya bajaji wala guta. Kwa hiyo sishughuliki nazo. Ukiona bajaji na kukimbilia unaachana nayo. Unajua mimi nimezaliwa kule Usukumani. Kule Usukumani tumefundishwa mila moja. Tunapokuwa tunakuwa tunaambiwa kati ya watu ambao waogopa kuwapiga ni wawili, watatu. Kwanza mlevi, mzee na mgonjwa. Kule Usukumani tumefundishwa hivyo kwamba ogopa kupiga watu watatu: mlevi, mzee na mgonjwa. Kwa nini? Kwa sababu wale ngumi moja tu anafariki, alafu unatoka na kesi. Sasa kule tumefundishwa kuogopa zaidi ukimwona ana vyote. Ukiona sasa ni mzee na ni mlevi na ni mgonjwa, tumefundishwa ukimwona mkimbie mbali. Kwa hiyo na mimi nashika mila ya wazee wangu, sitaivuka leo kwa jina la Yesu. Na hilo ndilo neno la Bwana. Sasa somo langu ni chapa za kichawi. Mwambie mwenzako chapa za kichawi. Rudia tena, chapa za kichawi. Neno chapa linatafasiriwa kama alama, linatafasiriwa kama seal, linatafasiriwa kama muhuri. Neno chapa as for the Bible context linatafasiriwa kama seal, linatafasiriwa kama muhuri, linatafasiriwa kama alama. Kwenye Biblia ya Kiingereza, ya Kiswahili inaitwa chapa. Kwa hiyo inatafasiriwa kama seal au kama mark au kama alama. Sehemu zingine neno hili chapa limeitwa kwa Kiswahili arabuni. Sasa mimi naongelea kwa habari ya chapa za kichawi. Kwa nini watu wengi sana wanashangaa nikiongea kichawi, kishetani, kijini? Ni kwa sababu tu hawajui. God cannot move on the earth unless he has the agents of life. Mungu hawezi kufanya kazi duniani mpaka Mungu atakapokuwa na wakala wa uzima, na shetani pia hawezi kufanya kazi duniani mpaka awe na wakala wake. Ni kama ambavyo unafika mahali unafika wakala wa Vodacom, unafika unaona wakala wa Tigo, unaona wakala wa Halotel, unaona wakala wa Coca-Cola, unaona wakala agents. Ukimwona wakala hapa ujue kiwanda kiko China. Lakini ukimwona wakala anavyoelezea ni kana kwamba yeye ndiye ametengeneza, ndio wakala. Yule producer au yule mzalishaji au yule manufacturer anamtegemea wakala wake hapa ili aweze kuoperate, dealer. Na Mungu yuko vile vile. Mungu ni roho. Mungu akiwa roho hawezi kushika mkono wewe. Lakini Mungu anakaa ndani yangu ili mimi nikikushika mkono Mungu awe amekushika mkono. Ili mimi nikiamua Mungu awe ameamua. Ili mimi nikitembea Mungu awe ametembea.
Ndiyo maana ya lile andiko, tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana wa majeshi, msiguse kitu kilicho kichafu, maana katikati yenu nitatembea. Anayesema hivyo ni Mungu, kwamba atatembea katikati yenu. Lakini Mungu huwezi kumwona katikati yetu kwa sababu Mungu ni roho. Sasa hivi yuko hapa anatembea, lakini hatuwezi kumuona wala kumgusa, ila akitembea yuko ndani yangu. Nikitembea mimi ametembea yeye. Nikigusa mimi amegusa yeye. Nikiamua mimi ameamua yeye. Nikifyatua mimi amefyatua yeye. Nikisema mimi amesema yeye. Kwa hiyo kila mimi nikisema amesema Mungu. Nikisema alafu kafikia Gwajima kasema, alafu mtu kapiga kelele alafu likawa, unajua Mungu alisema. Kwa kawaida Mungu akisema huwa hakosei. Amen. Unanisikiza watu wa Mungu eh? Wewe unanijua sasa hivi kwa miaka mingi, wengine miaka 20. Mimi nikisema kitu Mungu amesema. Na ndio maana hata wengine wanaweza wakasema ikatulia, wengine wakaongea ikatulia, ila mimi nikisema dunia inatikisika. Kwa namna hiyo nimejenga utamaduni wa kutokupiga wale ambao mzee Gwajima ameniambia. Usipige mlevi, usipige wazee, usipige mgonjwa. Sasa ukikuta mtu ana vyote ndio wa kumwogopa karibu kabisa. Kwa hiyo neno hili seal au chapa linaitwa arabun. Hebu sema arabun. Rudia tena arabun. Kwa hiyo napoongea neno la kichawi, niwaambie ndugu zangu, kuna mahala fulani ambapo wahubiri wamekosea. Unapokuta kanisani mtu anaelezea tabia 5 za Roho Mtakatifu, tabia 40 za mtu aliyerudi nyuma, tabia 50 za mtu mwizi. Hizo tabia amepata wapi? Amepewa na shetani. Tabia 40 za uasi, namna 7 za kumpokea Roho Mtakatifu, namna ya kujua sauti ya Mungu. Mungu akikutembelea utajua huyu ni Mungu. Alikuwepo jamaa mmoja anaitwa Sauli, anaua watu. Akiwa anabarua kwenda Damasko, kwenda kuwaua watu wa njia ile, njiani akakutana na Yesu. Yesu alipomtokea pyap, Sauli kwa mara ya kwanza anauliza, u nani wewe Bwana? Unaona, anajua huyu ni Bwana huyu. Ingawa anaua watu wake, lakini huyu si mwingine ni Bwana. Mungu akikutembelea utajua ni yeye 100%. Hebu sema amen. Kwa hiyo naongea sana kwa habari ya wachawi, waganga, wasoma nyota, kwa sababu wale ndio wakala wa Ibilisi. Ndio maana fuatilia kwenye Biblia utamuona Nabii Elisha, Nabii Eliya kwenye Biblia. Nabii Eliya, kwa sababu dunia ilikuwa imejaa wachawi, akaamua kufunga mvua isinyeshe katika nchi kwa muda wa miaka 3.5, washindwe kuruka na ungo. Sasa waliposhindwa kuruka, Mfalme Ahabu mkewe alikuwa ndio mchawi, anaitwa Yezebeli. Mfalme akasema, namtafuta Eliya nimuue, lazima Eliya uawe. Na bahati mbaya Mungu akamchukua Eliya akamficha mahali. Ahabu akamtafuta, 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 hakumpata. Baadaye Eliya baada ya miaka 3.5 akajitokeza kwa mtumishi wa mfalme anaitwa Obadia. Akamwambia, niko hapa sasa mimi, mwambie mfalme tukutane. Obadia akamwambia, wewe Eliya unajua kabisa mfalme wangu alikutafuta kila mahali, kila nchi, hakuna nchi ambayo hakukutafuta, na wale watu waliomwambia kwamba haupo aliwaapisha. Unataka mimi nikamwambia umeonekana leo, alafu Roho wa Bwana akuchukue, unataka kuweka shingo yangu katika mashaka? Akamwambia, mwambie aje. Na ndipo alipokuja Eliya, Eliya akamwambia Ahabu, ili kumaliza mgogoro, waambie makuhani wanaomtumikia Baali, yani shetani, waje, na makuhani wanaomtumikia Yehova waje, tukutane mlimani. Ishu hiyo haikuwa rahisi. Eliya alikuwa anajua wale wanaomtumikia Mungu ni watu, Mungu anaingia ndani yao, wanasema kwa niaba ya Mungu, wanaponya kwa niaba ya Mungu, wanaokoa kwa niaba ya Mungu, wanafungua kwa niaba ya Mungu. Wale wanaomtumikia shetani, Lucifer, mapepo, mashetani yanakuja ndani yao, wanalani kwa niaba ya shetani, wanaleta magonjwa kwa niaba ya shetani, wanaleta utasa kwa niaba ya shetani. Ukitaka kuokoa taifa, shughulika na hawa makuhani wa Ibilisi. Ukishughulika na wao, taifa linakuwa sawa. Usishughulike eti na walevi, walevi kwa sababu ya nani? Usishughulike na majambazi, majambazi kwa sababu ya nani? Kuna makuhani kabisa ambao ni binadamu, wameamua kumtumikia shetani, wanafanya kazi ya shetani. Na sasa wale binadamu shughulika nao. Ndiyo maana kwenye Biblia unaona pale wana wa Israeli walipopita bahari ya Shamu, Mungu akaamua kuangamiza farasi na mpanda farasi. Maana yake ni nini? Ukimwacha farasi, mpanda farasi atatafuta farasi nyingine. Ukimwacha mpanda farasi, ukiacha farasi, farasi itapandwa na mtu mwingine. Ukitaka kupiga, piga shetani, piga mapepo, piga wachawi, wakusanye na makohani wa Lusifa, watumishi wa Lusifa, binadamu.